Karibu mtazamaji, wewe ambaye ni mfuatiliaji wa matangazo ya Tukutane TV ya kila siku, tunapoendelea na hali ya usalama kuwepo mdogo nchini Kongo, haswa mashariki mwa nchi. Tuko tarafani Fizi mjini Baraka, na siku ya leo tulikwenda kufanya mazungumzo na Jemedari Zelambuma ambaye tulikwenda kuuliza kulingana na utata uliopo kati ya makundi ya wazalendo yaliyopo tarafani Fizi. Je, makundi yote ya wazalendo wako katika muungano mmoja au kila mtu anatumika katika maslahi yake binafsi? Alikwenda kujibu yafuatayo. Jemedari Zelambuma, kulingana na uhusiano au hali iliyopo kati ya majeshi yote ya wazalendo tarafani Fizi, uhusiano wenu uko vipi mpaka sasa makundi yote ya wazalendo tarafani Fizi?
Sawa sawa, mimi hapa nitaenda toa shauri kwa wakongomani halisi wala wazalendo wote ambao walijitoa kwa kutetelea nchi yetu ya Kongo. Mimi nimekuyaona kama sisi tunakuwa kama vile wajinga, tunakuwa sawa vile Wagalatia, na ijapokuwa umoja ndio nguvu, tunaimba umoja ndio nguvu, umoja ndio nguvu, lakini mimi nakiaona kitu ambayo kinasababisha sisi kukosa nguvu ya kuchunga nchi yetu wala kutetelea nchi yetu ni matengano. Kwa hiyo ningeenda alika viongozi wenzangu wote wa kizalendo wenye kupatikana province ya Sud Kivu, manake tukienda kusema teritwari ya Fizi, teritwari ya Uvira na teritwari ya Mwenga, tungejikaza sana, tuangalie, tuchague kiongozi moja mwenye atatuchagua na viongozi wengine wapewe maidara fulani fulani ndani ya commandement, na teritwari ya Fizi ipewe responsable na teritwari ya Mwenga ipewe responsable na teritwari ya Uvira ipewe responsable. Kisha ile maresponsable ambayo itasimamia materitwari itapanga mainite kama vile mabatayo kwa kuangalia gisi tutajenga kitu moya ya nguvu. Na hapa tunajua kama tuna viongozi wenye kujulikana ndani ya kazi ambayo tunayafanya ndani ya nchi yetu ya Kongo, mu province ya Sud Kivu. Tunajua munakuwa wa seigneur de guerre ngapi ambao wanajulikana, na hivyo tungeangalia sasa mwao wa seigneur de guerre, baba yetu ni nani na muloko yake ni nani na anaweza fuatilia muloko ni nani, kwani hakuna kundi lenye linaweza ishi bila kukosa kiongozi. Wakisema kama ye jenerali ya Kutumba asimamie viongozi, inabidi sasa na haba bengine bote sasa tujue mwenye anamfuatilia ni nani, mwenye anafata mwingine ni nani, mwenye anafata ni nani. Wakimaliza ile hiyo materitwari nayo sasa ipate makomandema ambayo zitachunga kwa kuangalia gisi tutapunguza hiyo shida ya kupigania madaraka. Na ule ambao atachaguliwa ye asimamie zile teritwari tatu asikuwe na roho ya kujipenda, kwani kuna shida hata ndani ya nyumba. Ukikuwa baba unapendelea umoja, mwingine anasirikaka na anajiona kama vile uko na mubagua. Kwa hiyo tunapenda watu waangalie, tuunde komandema moja yenye itasimamiwa na mtu moja, na njo pale nguvu itarudia kama vile wakati wa mbele. Asante sana.